Mawazo yako yakubalike mbele ya Bwana. Bwana asipojenga nyumba, waijengao wanafanya kazi bure. Tunamhitaji huyu Bwana katika maisha yetu ili aweze kututengeneza. Karibuni tena siku nyingine, tunawakaribisha sana. Bonyeza subscribe ili mafundisho kufikia kwa urahisi. Kama wewe hii ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, karibu. Kama una swali tunakukaribisha, uliza na utajibiwa. Karibu kwa likes na comment. Lakini pia tunawakaribisha wenzetu kutoka Tanzania, Kenya, Zambia, Mozambique, United States, Rwanda, Congo, Oman na Burundi. Karibuni sana, tunawapenda na Mungu awabariki. Health life to you. Mungu ana mawazo. Mungu ana mawazo. Anasema mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani na wala sio mabaya. Mungu ana mawazo. Na ndio maana tunasema kwamba Mungu ni mtu. Ukienda kusoma Zaburi 42 sura ya 5 anasema hivi: nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu, aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Mungu ana mawazo. Kwa hiyo Mungu ni mtu. Watu wengi sana inawapa ugumu kuweza kuelewa. Lakini ngoja nikwambie, elewa kwamba Mungu ni mtu. Na ukishaelewa hivi itakusaidia hata katika kuomba. Wakati wa kuomba itakupa wepesi. Mungu wakati wa kuomba anajidhihirisha kwako kwa kuwa wewe ni mtu. Anajidhihirisha kwako kama mtu. Kumbuka, Mungu ni roho, Mungu pia ni mtu. Wewe ni roho pia. Kwa hiyo anakuja kwako wewe kwa njia ya roho ili kuweza kukubariki. Na akisha kubariki, baraka zile zinazokuja kwako zinakuja kwa namna nyingine ya mawazo. Na ndio maana kuna baadhi ya mawazo kisha maliza tu kuomba tunaambiwa kwamba kaeni ukimya kidogo. Kuna baadhi ya maono ambayo yanakuwa yanakuja kwako baada ya kumaliza kuomba, afu mkakaa kidogo ukimya, mkaendelea kumtafakari Mungu. Kwa hiyo Mungu ana mawazo. Haleluya. Inakuwa ngumu kwa watu wengi sana kuweza kupambanua roho kwa sababu kwamba labda pengine kuna maandalizi ambayo hajajiandaa mtu binafsi. Labda pengine ametoka nyumbani ana mitazamo tofauti, au pengine maandalizi hana, hajakaa kutafakari kwamba naenda kanisani au naenda kuonana na Mungu na natamani Mungu anibariki kwa namna hii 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 mpaka hapo. Kwa hiyo mtu anakuwa hana maandalizi sahihi. Lakini pia mipango, mtu anakuwa hana mipango yoyote. Lakini pia mawazo ambayo anayo katika akili yake yanakuwa sio mawazo mazuri. Lakini pia yanakuwa hayafungamani na moyo wa Mungu. Labda pengine nichukulie mfano kwenye maisha unaishi na watu ambao hawaamini kama wewe unavyoamini. Na wewe unawasikiliza kwa sababu wamekuzidi akili, wamekuzidi uwezo, wamekuzidi umri, wamekuzidi kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo unakuwa unawasikiliza, unawafuata wao. Na ndio maana hata katika mitazamo ukienda kwenye ibada unakuwa kama mtu ambaye haamini chochote. Na nguvu ya Roho Mtakatifu ikisha kuja, watu wanabubujika, watu wanaomba, watu wananena kwa lugha, lakini wewe sasa kuna wigo ambalo lipo katikati ya wewe na Roho Mtakatifu, katikati ya nafsi yako wewe na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa makini wakati ambao unaenda kumwomba huyu Mungu. Ni lazima kuweza kuwa na maandalizi sahihi. Unapokuwa unaomba, unapokuwa unanena kwa lugha, sikiliza yale mawazo, sikiliza sauti yako ya ndani inasema nini kwa habari ya wewe.
Yale mawazo ambayo yanakuja kwako, huyo ndiye Mungu anasema na wewe. Haleluya. Yale mawazo ambayo yanakuja kwako wakati unanena kwa lugha, upo unabubujika katika jina la Yesu, shandarararara shanda. Hapo sasa yale mawazo ambayo yanakuja kwako ndiyo unanena, ndiyo unasema na Mungu. Mungu anasema na wewe kwa kupitia mawazo. Haleluya. Hii ndiyo siri ambayo itakusaidia kwenye maisha yako. Watu wengi sana inawapa vigumu kwa sababu ya maandalizi. Wanakuwa hawana maandalizi sahihi, lakini pia hawana maarifa. Hajajifunza kwa habari ya somo hilo, na ndio maana inamuia vigumu, anakuwa kipofu, haelewi. Mungu yupo pamoja na wewe, huelewi kama Mungu yupo pamoja na wewe. Ukiangalia jinsi ambavyo Samueli alivyoitwa na Mungu, mara ya kwanza anaitika tu, lakini haelewi nani anamuita. Mara ya pili anaitika tu, haelewi nani anamuita. Mara ya tatu haelewi. Mpaka sasa Eli akamsaidia. Sasa ukiona tena nakuita, sema hivi. Kwa hiyo ndio maana hata katika maisha yetu watu wengi sana wanasikia sauti ya Mungu na Mungu anasema na wao kwenye maisha yao, lakini hawaelewi kama huyu ni Mungu. Upofu. Haleluya. Mungu aondoe upofu katika jina la Yesu Kristo. Mungu aondoe upofu katika maisha yako. Haleluya. Aondoe upofu kwenye elimu, aondoe upofu kwenye akili, aondoe upofu kwenye ibada, aondoe upofu kwenye kila sehemu kwenye maisha yako. Aondoe upofu kwenye habari ya mambo ya imani, aondoe upofu kwa habari ya Mungu, aondoe upofu kwenye maisha yako. Haleluya. Lakini pia jambo lingine kwamba kuweza kujua sababu ambayo tunaisema kwamba Mungu ni mtu. Sababu nyingine ni kwamba Mungu anacheka. Mungu anacheka. Ukienda kusoma Zaburi ya 2 mstari wa 4, anasema kwamba yeye aketie mbinguni anacheka. Lakini pia sio anacheka tu, anadhihaki pia. Anacheka lakini pia anadhihaki. Kwa ndio maana tunasema kwamba Mungu ni mtu, ana sifa za kiutu, ana sifa za binadamu. Mungu ni mtu ingawa yeye ni roho. Kwa hiyo tofauti uko hapa. Mungu ni roho, sisi ni watu. Ila tunasema kwamba Mungu ni mtu kwa sababu ya mambo ambayo tunaendelea kuyaeleza wakati huu. Na ndio maana haya yatakusaidia wewe kujua kwamba kumbe Mungu hayupo mbali sana kama unavyofikiri. Mungu yupo karibu na wewe, yupo karibu sana na wewe, yupo karibu sana na wewe. Lakini pia Mungu anaimba. Mungu anaimba. Ukienda kusoma Sefania sura ya 3 mstari wa 14 anasema atakushangilia, atakufurahia kwa kuimba. Atakushangilia, atakufurahia kwa kuimba. Haleluya. Kwa hiyo tunaona sifa nyingine ya Mungu kama ni mtu. Sifa ya kufanyaje? Ya kuimba. Na ndio maana kuna baadhi ya watu ambao wanapokuwa wananena kwa lugha, ananena kwa lugha, mwisho wa siku sasa ananena huku anaimba, ananena huku anaimba lugha ya mbinguni, anaimba lugha ya malaika, anaimba, anaimba. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba Mungu anaimba. Sisi ni roho, Mungu ni roho. Na wakati wa kuomba akijidhihirisha kwetu, na sisi tunajikuta tunafanya kama yeye Mungu anavyojidhihirisha kwetu. Haleluya. Tumesema kwamba tofauti kwamba Mungu ni mtu asiye na mwili ila wewe ni mwili. Utofauti upo hapa kwamba utofauti kati ya mtu na Mungu ni kwamba Mungu ni mtu asiye na mwili ila wewe na mimi Ni watu ambao tuna mwili, kwa maana kwamba huu mwili una mwisho wake. Huu mwili ni dongo tu, lina mwisho wake. Huu mwili ni gamba tu. Sisi ni roho, lakini tupo ndani ya mwili. Huu mwili ni gamba tu, ili gamba lina mwisho wake. Haleluya! Mungu yupo siku zote, Mungu anaishi milele. Haleluya! Lakini pia jambo lingine ni kwamba Mungu anafurahi. Mungu anafurahi. Ukienda kusoma Nehemia sura ya 8 mstari wa 10, anasema kwamba msihuzunike kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Msihuzunike kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Kwa hiyo Mungu ana furaha. Anafurahia jinsi ambavyo amewaumba watu wake. Anafurahia jinsi ambavyo mataifa yanavyomsifu na kumtukuza, yanavyomwabudu. Anafurahia uwepo wa viumbe hai katika dunia. Haleluya! Kwa sababu na yeye anafurahi, anakufurahia wewe kwa jinsi ambavyo amekuumba na akakuona kwamba amekuumba vizuri na unapendeza. Haleluya! Lakini pia jambo lingine ni kwamba Mungu ana kinywa. Mungu ana kinywa. Ukienda kusoma Isaya 48 mstari wa 14, anasema kwa maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Kwa maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Mungu ana kinywa. Haleluya! Mungu akujalie uweze kuwa na kinywa. Haleluya! Kinywa cha Bwana, kinywa chenye maarifa, kinywa chenye akili. Kabla haujatamka kitu, kabla haujasema kitu, ni vizuri sana kuweza kukitafakari kwanza. Mtu ambaye ana kinywa cha Bwana, mtu ambaye Bwana amemdhihirishia, amejidhihirisha kwake katika kinywa, kile ambacho anatamani kukitoa, kabla hajakitoa anakuwa tayari ameshakichakata kwanza. Je, kitaleta mafanikio? Kitaleta mazao? Kitaleta faida? Haleluya! Sasa utakuta watu wengine muda wote matusi, muda wote kusengenya watu, muda wote kugombana na watu. Sasa huyo Mungu atakuja kwa namna gani? Atakujaje kwako kama kinywa chako muda wote kinanena mabaya, kinasengenya, kinawachukia watu na mambo mengine ambayo yanakuwa hayafai mbele ya Mungu? Mungu ni kinywa na Bwana akaonekane katika maisha yako. Haleluya! Lakini pia jambo lingine ni kwamba Mungu ana mkono. Mungu ana mkono. Tunaona jinsi ambavyo Mungu alivyokuwa na sifa za kibinadamu, japo yeye hana mwili, sisi tuna mwili. Huo ndio utofauti. Kwa hiyo Mungu anaweza akaja kwako kwa namna ambayo yeye anapenda kuja. Kwa hiyo Mungu ana mkono. Ukienda kusoma Ezekieli 38 mstari wa 3, anasema kwamba nami nitaunyoosha mkono wangu. Anasema nami nitaunyoosha mkono wangu. Haleluya! Bwana akaunyooshe mkono wake katika maisha yako. Haleluya! Bwana akaunyooshe mkono wake katika maisha yako. Haleluya! Bwana akaunyooshe mkono wake katika maisha yako. Haleluya! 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 Na kutangazia Bwana akanyooshe mkono wake katika maisha yako. Haleluya! Ukienda kusoma jinsi ambavyo Lutu na mke wake malaika alivyowashukia kuwasaidia katika nchi ya Sodoma na Gomora. Wapo pamoja, malaika amewashika mkono Lutu na mkewe. Sasa pamoja na kwamba malaika aliwaambia hivi wasigeuke nyuma, watazame mbele tu, lakini mke wa Lutu akageuka nyuma, likawa kosa. Kwa hiyo Mungu anafanyika baraka katika maisha yetu. Huenda kuna namna ambayo anatushika mkono, lakini sisi tunaona kabisa sio Mungu. Anatushika mkono, lakini sisi Tunaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Anaonekana kwetu anatushika mkono, lakini sisi tunakengeuka. Haleluya. Tunaona jinsi ambavyo mke wa Lutu waliambiwa kabisa msigeuke nyuma, lakini mke wa Lutu akageuka nyuma. Na tunaona jinsi ambavyo matokeo yake yalivyotokea. Kwa hiyo si kusema kwamba Mungu yupo mbali na wewe, hapana. Ni jinsi ambavyo wewe umejitengenezea uhusiano wako na Mungu. Kwa namna gani uhusiano wako na Mungu ulivyo? Uhusiano wako na Mungu upoje? Kwa hiyo ni swali ambalo unaweza ukajiuliza, je, uhusiano wako na Mungu upoje? Mungu atakushika mkono. Wewe utakuwa king'ang'anizi, unasema mimi sitaki, sitaki. Lakini kumbe kuna namna ambavyo Mungu anakuja anakushika mkono, na wewe labda kwa hali ya kibinadamu unaweza usijue kama huyu ni Mungu. Haleluya. Kwa hiyo ni vizuri sana tuweze kuwa karibu na huyu Mungu, ili anapokuja kutushika mkono tuweze kujua kwamba huyu ni Mungu. Amesema hivi, ngoja tuache. Ametuambia tusifanye hivi, basi ngoja tusifanye, kwa kuwa huyu Mungu amesema na sisi. Haleluya. Lakini pia ukienda kusoma Ezekieli 36 mstari wa 7 anasema kwamba nimeinua mkono wangu juu. Nimeinua mkono wangu juu. Bado tunaendelea kuona jinsi ambavyo Mungu ni mtu. Mungu ni mtu. Anafanya kadiri ambavyo sisi tunafanya. Utofauti ni kwamba yeye ni roho na sisi tuna mwili. Haleluya. Ni mimi Getrude Komba, karibu kwa masomo ambayo yanaendelea, na Mungu akubariki sana.